Ninakumbuka niliposoma kuhusu askari ambaye alikuwa mfungwa wa vita kwa miaka 7. Vita ilipomalizika, alirudi nyumbani. Alikuwa amekuwa Mkristo wakati wa utekaji wake. Na baadaye angeandika jinsi Bwana alivyomsaidia kukabiliana na miaka hiyo ya mateso, upweke na kutengwa na mkewe na watoto wake. Nilisoma kwamba maelfu ya watu walikusanyika uwanjani kuangalia ukutana wa ajabu wa familia hii. Sasa hakuwa anajua bado, lakini mmoja wa binti zake alikuwa ameolewa na alikuwa babu. Pia hakuwa anajua kwamba mwanawe alikuwa katika ajali na alikuwa pale kumkaribisha kwenye kiti chake cha magurudumu. Ilikuwa ni wakati wa hisia sana wakati baba huyu alipopiga magoti kando ya kiti cha magurudumu cha mwanawe na kumkumbatia, na walilia pamoja. Unajua, kuna kitu cha kusisimua cha kugusa sana kuhusu kukutana tena kwa familia. Kwa kweli, kuna kitu ndani ya mioyo yetu kinachohitaji kurudi nyumbani. Miaka mingi iliyopita nilipokuwa nikihubiri katika mkutano wa misheni karibu na mji wangu wa nyumbani, niliamua kusafiri hadi nyumbani kwangu kwa utoto ambapo mimi pamoja na ndugu zangu watatu tulilelewa na wazazi wetu wa misheni. Hivyo nikaendesha gari hadi Redbrook Road huko Norfolk, Virginia. Kila kitu kilionekana tofauti bila shaka. Mti niliokuwa nikipanda haupo tena. Uwanja wa mbele ulikuwa na majani ya kijani, kitu ambacho hatukuwahi kuwa nacho kwa sababu tulikuwa tukikichakaza kila wakati kwa kucheza soka na kukimbia. Nilipanda na kugonga mlango, na mama mchanga alijibu na kunialika ndani ili niweze kutembea kupitia nyumba hiyo ndogo. Kila chumba kilinirejeshea kumbukumbu nyingi, na hatimaye nilifika kwenye chumba kidogo cha kulala juu ambapo nilikuwa nimepiga magoti nikiwa kijana, nikimkabidhi Kristo dhambi zangu, moyo wangu na maisha yangu. Ilifurahisha sana kurudi nyumbani na kukumbushwa kuhusu neema ya Mungu. Sawa. Kwa zaidi ya miaka 20 Yusufu amekuwa mbali na nyumbani. Sasa haikuwa chaguo lake. Alikuwa ameuzwa kama mtumwa na ndugu zake. Alikuwa ameibiwa ujana wake. Moyo wake ulitamani kurudi nyumbani, baba yake Yakobo amuone tena na kukutana na familia yake nzima. Sawa, sasa tuko katika Mwanzo sura ya 45 ambapo Yusufu hatimaye anawafichua ndugu zake 11 ni nani. Na anawatangazia hapa katika mstari wa 4, na naamini ni kwa lugha ya Kiebrania sasa. Anasema, mimi ni ndugu yenu Yusufu ambaye mlimuuza Misri. Na hebu niwaambie, hakuna mtu angeweza kumlaumu Yusufu kama maneno yake ya kufuatia yangekuwa, na nyote mtalipa gharama kubwa kwa kile mlichonifanyia. Na maanisha kulipiza kisasi ni jibu la mwili, bila shaka si jibu la roho. Na maneno yake ya kufuatia hapa katika mstari wa 5 yanaendeshwa na roho. Anasema hivi, msijisumbue au kukasirika na nafsi zenu kwa sababu mliniuza hapa, maana Mungu alinituma mbele yenu ili kuokoa maisha. Hapa chini katika mstari wa 7, Mungu alinituma mbele yenu ili kuokoa mabaki yenu hapa duniani. Sikuwa ninyi mlionituma hapa, anasema hapa katika mstari wa 8, bali ni Mungu. Hii ilikuwa mpango wa Mungu tangu mwanzo, na kisha katika wakati wa kipindi cha hisia. Kwa kweli, katika moja ya nyakati za kushangaza za neema katika drama hii ya miaka 20, mstari wa 15 unasema, na Yusufu aliwakumbatia ndugu zake wote, elewa hiyo, ndugu zake wote, na akalia juu yao. Na baada ya hapo ndugu zake walizungumza naye. Siwezi kufikiria kuhusu samahani zote, machozi na msamaha. Katika taarifa zote za familia na kumbukumbu walizoshiriki pamoja, Yusufu sasa anawaambia ndugu zake warudi nyumbani mara moja na kumwambia Yakobo kuhusu yote yaliyotokea na wamwambie aje kuishi Misri. Na wanafanya hivyo tu. Fikiria sauti hapa katika mstari wa 26. Na walimwambia Yakobo, Yusufu bado yuko hai na yeye ni mtawala wa nchi yote ya Misri. Yakobo anajibu kama ambavyo wewe na mimi tungejibu. Inasema hapa, moyo wake ulizidi kuwa baridi, maana hakuwaamini. Na maanisha hii ni mzuri kupita kiasi. Yusufu yuko hai, hakuuawa na mnyama pori miongo kadhaa iliyopita. Sasa yeye ni mtawala wapi?
katika nchi ya Misri. Sasa katika hatua hii, ndugu hawa wanahitaji kukiri mambo mengi mabaya kwa baba yao, dhambi hii kubwa waliofanya, siri mbaya zaidi waliowahi kuficha. Mstari wa 27 unatuambia walimwambia Yakobo kila kitu. Sasa hii ingejumuisha mtazamo wa Yusufu kwamba ingawa ndugu zake walimuuza kuwa mtumwa, Mungu alikuwa amempeleka huko. Mungu alikuwa ametumia dhambi zao hatimaye kutoa mahitaji kwa taifa lake alilochagua. Sasa hapa katika mstari wa 27 tunasoma roho ya baba yao Yakobo ilifufuka. Kwa maneno mengine, Yakobo alijawa na matumaini tena. Mstari wa 28, na Israeli alisema, kwa njia hiyo napenda hiyo. Israeli alisema, hii ni, kumbuka, jina la agano la Yakobo ambalo linaashiria kwamba imani yake katika ahadi za Mungu zimerejelewa ghafla. Israeli akasema, yatosha. Yusufu mwanangu bado yuko hai. Nitakwenda kumwona kabla sijakufa. Sasa hapa katika sura ya 46 Yakobo anasafiri kwenda Beersheba. Hiyo ni sehemu ya kusini kabisa ya nchi ya ahadi, na Yakobo anasimama hapa na anatoa dhabihu akitangaza uaminifu wake kwa Mungu. Mungu anakuja kwa Yakobo usiku huo huo, na maono ya usiku yanasema hapa katika mstari wa 3, usiogope kushuka kwenda Misri, kwa maana huko nitakufanya kuwa taifa kubwa. Mimi mwenyewe nitashuka pamoja nanyi kwenda Misri, na pia nitawainua tena. Sasa wakati Yakobo na familia yake wanapofika, mstari wa 29 unasema, kisha Yusufu alijiandaa na gari lake na akapanda kwenda kukutana na Israeli baba yake huko Gosheni. Alijitambulisha kwake na kuanguka shingoni mwake na kulia kwa muda mrefu. Wow, ni wakati mzuri, ni kukutana kwa familia nzuri. Baada ya miaka hii yote, familia hii hatimaye imeungana tena. Yakobo anasema hapa katika mstari wa 30, sasa niache niufe kwa sababu nimeshuhudia uso wako. Kwa maneno mengine, sasa naweza kufa kwa amani. Sasa najua jibu la swali nililomuuliza Mungu mara elfu. Nini kilitokea kwa Yusufu? Na kwa nini? Wapenzi, wengi wenu labda mnasubiri majibu ya maswali kama haya. Kwa wakati, Bwana anaweza kukupa jibu katika maisha haya, lakini huenda usipate majibu hadi uone Bwana uso kwa uso. Na basi, je, umewahi kufikiria kuhusu hilo? Atakuwa jibu tosha. Sasa katika sura inayofuata, tuko katika Mwanzo sura ya 47. Farao anawakaribisha wote kuishi katika eneo la Gosheni ambapo wanaweza kutunza mifugo yao na makundi yao, lakini pia kuangalia mifugo yake. Pia Wamisri ni dhahiri hawakupenda wachungaji. Hiyo ilikuwa kazi ya maskini wa maskini. Hivyo nchi ya Gosheni itatoa si tu ardhi ya malisho na usalama, bali pia kiwango cha ulinzi dhidi ya ibada ya sanamu ya Misri, kwani familia hii ya watu 70 hapa sasa itakuwa kuwa taifa la watu milioni kadhaa. Kwa njia, Yusufu anakuwa hapa mfano mzuri wa Yesu Kristo. Kurudi katika sura ya 45, wakati Yusufu alipotuma ndugu zake kurudi nyumbani kwa Yakobo na familia nyingine, aliwatuma kama unavyokumbuka, pamoja na ujumbe huu. Ilikuwa mara tatu. Kwanza, waambie kwamba siko marehemu, nipo hai. Pili, waambie kwamba sasa nimeshikwa nafasi ya juu kama Bwana juu ya Misri yote. Na tatu, waite wote waje na kuishi pamoja nami. Unaona hiyo? Tunawaambia dunia yetu kwamba Yesu Kristo hayupo marehemu, yuko hai. Tunawaambia dunia yetu kwamba Yesu amepandishwa katika utukufu kama Bwana wa mabwana na mfalme wa mfalme, na tunatoa ulimwengu mwaliko wake wa kibinafsi kuja na kuishi naye mbinguni. Je, umekubali mwaliko huo? Unaweza kuomba hapo ulipo. Bwana, ninaamini ulikufa kwa ajili ya wenye dhambi kama mimi. Ninakubali mwaliko wako wa kumtegemea wewe pekee kwa ajili ya wokovu wangu.
Nataka unisamehe dhambi zangu na unipokee katika familia yako na uwe mfalme wangu, Bwana wangu na Mwokozi wangu. Basi hadi wakati mwingine, wapendwa, na neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.